Heshima ni kitu cha msingi sana na heshima ni kitu bora sana duniani. Unapokuwa na heshima, hakikisha kwamba unaheshimu watu wadogo, heshimu watu wakubwa, heshimu vijana wenzako au wazee wenzako, lakini usisahau kuwaheshimu hata wale watu ambao hawajiwezi. Nimesema hivyo kwa sababu kuna watu wengine wakipata hata baskeli basi wanaanza kudharau sana watu wanaotembea kwa mguu. Sio jambo zuri ndugu mtazamaji, na huko na mimi tena Golden Voice, na leo tunaenda kumzungumzia mwanamuziki ambaye kupitia kuheshimu kazi yake, kupitia kuheshimu watu, lakini pia kupitia kuheshimu maamuzi yake amejikuta akifika level nyingine. Sio msanii mwingine zaidi ya msanii ambaye anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni kati ya wasanii ambao wameonyesha uwezo mkubwa sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia wameonyesha uwezo mkubwa sana katika tasnia ya kupeleka muziki wa Afrika mbele zaidi. Ni kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya show kubwa sana nchini nchi za nje ikiwepo nchini Marekani na nchi nyingine, lakini pia ni kati ya wasanii ambao wamekuwa ni mchango mkubwa sana katika jamii zake. Ni wiki mbili tu zimepita kama sio mwezi, Diamond Platnumz amekuwa akimalizia ziara yake ya kusaidia wale watu ambao walikuwa kwa namna moja au nyingine wanaishi katika mazingira magumu, hasa kipindi hiki ambacho nchi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla inapambana na janga hili la COVID-19. Mambo yanazidi kuwa sio mambo sana, lakini mambo yanazidi kuwa moto sana, ambapo Diamond Platnumz wiki mbili kama sio wiki moja tumeona Diamond Platnumz akishirikishwa na kati ya wasanii wakubwa Afrika ambao walikuwa wanafanya show live kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Na kwa namna moja nyingine Diamond Platnumz alionyesha ubunifu mkubwa sana kwa kufanya vile vitu tofauti na wasanii wengine, na alifanya ile issue kama kuigiza hivi on the stage live na watu kupitia mataifa mbalimbali. Yes, waliona jambo la kutisha au jambo la kusisimua sana. Diamond Platnumz kesho yake alikuja kufunguka na kusema kwamba siku ile alirekodia kupitia simu akiwa na Kenny, director Kenny, wakafanya ile kazi ambayo watu wanajua labda ni bonge la kamera limefanya ile kazi, lakini ilikuwa ni simu aina fulani hivi ya iPhone iliyofanya vitu amazing, iliyofanya vitu vya kusisimua na iliyofanya vitu vyenye ubunifu wa hali ya juu. Basi kupitia siku hiyo Diamond Platnumz amejipatia sifa lukuku sana, na watu wengine wameanza kumfananisha Diamond Platnumz na mtu ambaye Diamond Platnumz alikuwa anampenda sana maishani mwake. Diamond Platnumz alishawahi kutamka na kusema kwamba yeye sio kufananisha na msanii yoyote nchini Tanzania wala Afrika. Akasema unaweza ukamfananisha na Wako Jako, yani inamaanisha Michael Jackson. Lakini kupitia comments na maneno mbalimbali ya mtandaoni, watu wengi sana walianza kumfananisha Diamond na Dreams na au mentor wake au na mtu ambaye anamuinspire sana Michael Jackson, kutokana na kile kitu ambacho alikifanya. Wengi sana wamesema kwamba Diamond anastahili sifa, Diamond anastahili pongezi kwa ile show aliyoifanya. Kwa namna moja au nyingine, Bongo Connect tunampa sana big up Diamond ambaye sasa hivi yupo katika next level, yuko kwenye level nyingine ambazo ni level za kimataifa zaidi, na kuzungumzia kwamba level za kimataifa kwamba ni kati ya wasanii ambao wanaiwakilisha vizuri nchi ya Tanzania kwa kufanya show kubwa sana za kulipwa nchi ya nchi, licha tu ya kusaidia au ya kuiwakilisha nchi vizuri, lakini pia Diamond Platnumz amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu wenye shida na matatizo mbalimbali. Kumbuka kwamba ni siku zimepita chache Diamond Platnumz, kama miezi miwili alikuwa akiwa na hatua ya kusaidia watu wenye wanashindwa kujiweza, na ilitakiwa awasaidie watu kama 500 kutokana na maongezi yake au kutokana na ahadi yake hiyo ambayo aliitoa katika kupitia Wasafi TV. Diamond Platnumz, tunakupa big up sana brother kwa kazi unazofanya, na tunatamani wasanii wengine kama Harmonize, wasanii wengine wakubwa kama Ali Kiba waendelee kufanya vitu vya kujitolea katika jamii kwa namna moja au nyingine, wanazidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Hebu ona baraka kubwa sana ambayo Diamond Platnumz ameipata kupitia kusaidia watoto hao 500. Yes, baraka kubwa ni kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine ameruhusiwa au amepata ridhaa ya kwanza kuongea na watoto wake, yes, kutoka South Africa, ambao kwa namna moja au nyingine kupitia kutoelewana vizuri na mawasiliano, basi alijikuta akikaa muda mrefu sana bila kuwasiliana na watoto wake hawa ambao Diamond, yes, kwa namna moja au nyingine anaonekana na mapenzi ya dhati sana kwa watoto hao akiwepo Tiffah na Dangote ambao alijipatia kupitia mwanamama mstaarabu, mwanamama mmoja mashallah, mwanamama mmoja hivi mzuri, mwanamama hatari sana mwenye mipango mikubwa ya juu sana, mwanamama Zari the Boss Lady. Endelea kuangalia Bongo Connect na tutakuwa na connect all over the world kupitia channel yetu pendwa ya YouTube. Ni mtangazaji wako Bongo Golden Voice. Subscribe, share.